Tunakushangaa Gachagua bana. Na sasa hii mkitaka vizuri Gachagua, wachana na mambo ya mlima. Kila ukifika hata Coast wewe unaongelea mambo ya mlima. Kila ukifika wapi mlima. Yaani umekuwa ni kama muharo sasa. Unasimama mahali unahara. Alafu yani unashangaa mwisho mwisho unamalizia na mlima. Sasa wapi na wapi bro? Siasa jifunze kupitia hawa watu wawili. Ruto ujifunze na Raila.
Na Raila.
Kwanza Raila ndo king of the politics, my friend. That's why tutapenda baba mpaka siku za mwisho. Raila sisi hata si hapa tuko Coast. Tuko Coast hapa. Lakini Raila tutakufa na baba until the end.
Hata ya pop tulikuwa tukumbuke ya pop.
That's why si tunamwenzi baba na tunamheshimu baba. Akituambia left, left. Akituambia right, right. So mi nasema Gachagua, toa huo ukabila my friend.
Very good.
Ukabila upeleki mtu mahali. Hata unaweza kuja simama hata kama hapa Likoni. Useme mambo yako, ukimaliza unasema nikasalimia watu wa mlima. Nikasalimia watu wa mlima. Sasa hao watu wa mlima kwani watakuwa wakipewa salamu na Kenya nzima?
Umesikia point?
Unatudharau my friend, umetudharau kama Wakenya my friend. That's why mi nasema Gachagua, hiyo kipengele ya mlima iweke kando kidogo kwa sanduku. Ukichomoka onyesha sura ya kitaifa, ufanane na hawa wakina Ogwambo, wakina Ruto, wakina Uhuru. Hata Uhuru pia ni wa mlima, lakini sikumuona mahali akisema mambo ya mlima.
Yaani salamia kijaji.
Alipata. Lakini nakushangaa brother Gachagua, ukiongelea mambo ya mlima, umefika Kilifi kule kwa minazi unaongelea mambo ya mlima. How?
Baada ya kuongelea mambo ya mnazi.
Kwa nini? Hiyo tunasema shetani ashindwe na hii kitu. Ukikuja hapa wachana na mambo ya mlima my friend. Tumechoka kusikiza stori za mlima mlima. Pia sisi ni watu wa Kenya. Hawa watu wenye wako hapa, tuna Waduruma hapa, kuna Wadigo hapa, tuna Wakisii hapa.
Tunajaliwa.
Tukileta mambo ya Coast kweli, huyu Mkisii mwenye ako hapa kweli ataishi na raha kweli? Haiwezekani. Ndio maanake tusiuziane uoga. Maanake wewe ni kama unatuuzia uoga mlima ati kuna population kubwa. Hiyo ilipitwa na wakati my friend. Hiyo population yenye iko hapo si ya kwako peke yake, hata Uhuru ako na watu wake, wewe uko na watu wako, Martha Karua watu wake, Kindiki watu wake.
Raila iko na
Sasa wewe kwa sisi sababu gani ukitembea ni mlima mlima? Full stop. Hiyo kitu kwa kusema kweli ifungwe na ifungwe kabisa. Namwambia baba, baba sasa mimi ni shabiki mkubwa wa baba Raila Amolo Odinga.
damu.
Baba, umenyorosha hii nchi vizuri tu. Na tukisimama mahali popote ukisimama, wewe hauongelee mambo ya Nyanza. Wewe unaongelea yani kitaifa. Unaongea yani mpaka kila mtu ajue kweli huyu jamaa ameongea neno la kuokoa wananchi wote, si wa Nyanza peke yake. Mahali pamoja tu mzee, nitakukosoa. Nitakosoa mzee wangu wewe. Mahali pale kwa kuteua ule uteuzi wa kazi pale, wale watu wa kutoka kule mahali kule kwako kule wamezidi baba, wamezidi.
Wamezidi ni wengi. Ni wengi.
Tunataka pia baba, sisi watu wa kutoka Coast hapa, hata kama ni watu wa bodaboda, chukua mmoja, wale wa mama mboga chukua mmoja, kwani hawajasoma? Kuna wamama mboga hapa wana degree, kuna wamama mboga hapa wana diploma, kuna wamama mboga wako na certificate. Hao watu wachukueni bana, waekeni hapo ndani, hata kama ni kufagia zile choo za Ruto, choo za kwako mzee, uwalipe hata kama ni shilingi 20,000 20,000, watasema amen siku za mwisho. Kwa hivyo baba, upande huo nadhani umenielewa. Ruto, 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 Ruto. Baba Ruto, Baba Ruto, kuna wale wakati wa 2022 walikuwa wanasema wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa ulikuwa karibu na wale wakina Gachagua. Saa hii ulipotema kina Gachagua wanakuona wewe takataka. Lakini kikwetu sisi, kwa sababu ya kuwa tulikuwa tumekukataa na wakasema yes, sisi tunasema wewe pia tosha.
Tunarudisha mkono.
24/7 njoo hapa Likoni, ongea na sisi baba, uko free. Na kwanza unatutengenezea kazi yetu vizuri tu. Atakayeleta pang'ang'a funga yeye mdomo kidogo, pa kidogo tu. Atakayeleta kidogo kichekesho, cheka na yeye.
Nyorosha.
Acheke na yeye, sikunyorosha, anacheka na yeye. Lakini sisi tunafurahia handshake ya Raila na Ruto, tunafurahia sana mzee.
Drop this.
Kwa sababu kule kuna mtu wetu anaitwa Mvurya, kule kuna mtu wetu anaitwa Joho, kule kuna mtu wetu, hata hawa wenye wabunge wetu wenye wako hapa
Aisha Jumwa, Aisha Jumwa Fikirini yuko huko,
kuna wa Msambweni kule yuko huko. Yaani sasa hii tunakula matunda ya Yesu.
ambao wakikuwa walikuwa mlima.
Yenye wakati hata ile handshake ya Uhuru ile ilikuwa hakuna hiyo. Ile ilikuwa kumbe ni ya makaratasi tu.